Leo tumekutana hapa ili kujadili baadhi ya changamoto ambazo eneo hili la upande wa chini wa Pangani linazipata, lakini pia kutoa elimu kwa wale ambao hawafahamu na kutoa ufafanuzi kwenye maeneo ambayo watu wanahitaji ufafanuzi. Kwa hiyo tumeitisha hapa wadau mbalimbali. Kama unavyoona mchanganyiko wa huu mkutano ni kwamba tuna wenzetu wa halmashauri, tuna taasisi binafsi, tuna mpaka kamati ya ulinzi na usalama imeamua kuja kushirikiana nasi, kwa sababu jambo hili halina mtu mmoja, linahitaji kila mtu afahamu. Wenzetu wa polisi wafahamu, wenzetu wa halmashauri wafahamu, wenye viti wa vijiji wapo hapa. Ili kutimiza majukumu yetu tunahitaji sana ushiriki wa wadau. Wadau wakielewa, inatupunguzia sisi kazi ya kwenda huko na huko kwenda kuhakikisha hivi vyanzo vinatunzwa. Uharibifu ukitokea, kama wadau wameelewa, wataanza kuchukuliana hatua huko huko. Mfumo wetu sisi wa kitaasisi, chini yetu katika ngazi ya jamii zinaundwa vyombo vinaitwa jumuiya za watumia maji. Hivi ni vyombo ambavyo vinahusisha watu wanaotumia maji kutoka kwenye vyanzo, kwenye maeneo, kwenye chanzo kimoja, kwenye maeneo husika. Wenzetu wa RUWASA ambao wamepewa jukumu la kusambaza maji vijijini, nao wana vitu vinaitwa, wana vyombo vya usimamizi ambavyo vinaitwa jumuiya za watumia maji. Na sisi tunazo jumuiya za watumia maji. Hizi tofauti zake ni nini? Jumuiya zetu sisi zinamhusisha kila anayechukua maji kwenye kipande cha chanzo. Kwa mfano tukisema hapa Pangani chini, toka pale ambapo tumeamua tumeita mpaka Pangani chini mpaka Pangani unapoingia baharini. Kwa hiyo hapo kati kama kuna mtu, kama kuna RUWASA inachukua maji. Sawa? RUWASA kabla hajampa jumuiya, si inachukua kwenye chanzo? Kwa hiyo kule kwenye chanzo, kama hapo kuna RUWASA, kuna mamlaka ya maji, kuna mtu mwingine amechukua kumwagilia. Hao wote sisi ni wanachama wa hiyo jumuiya. Kwa hiyo tofauti yetu ni kwamba hawa ni jumuiya kutoka kwenye chanzo, huyu huko ni jumuiya kwenye kipande. Kwa hiyo unaweza kukuta jumuiya yetu sisi inaweza ikawa na hizo jumuiya za kiRUWASA zikawa hata 10 ndani ya hiyo jumuiya, ili mradi kama wananufaika kutoka kwenye chanzo kimoja.
Kiukweli programu kama hii ni nzuri wanaofanya Bonde la Mto Pangani, kwa sababu shughuli za mwanadamu sasa zimekuwa kubwa. Ukataji wa miti umeongezeka, miti inatumika kwenye mikaa, miti inatumika kwenye ujenzi, miti inatumika kwenye mambo mengi, kiasi kwamba imepelekea kuathiri shughuli za mito, shughuli za vyanzo vya maji. Kwa semina kama hii inapofanyika, inawapa uelewa madiwani tunao, watendaji tunao wa vijiji, wenye viti tunao, inawafanya kuwa askari wa mwamvuli wazuri kwenda kulinda vyanzo vyetu.
Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, mbunge ambaye anasimamia rasilimali hii, kwa kweli anapenda sana kwamba wananchi watumie maji bila kuwa na taharuki yoyote. Kwa hiyo kwa kulisimamia hilo na kupokea maelekezo hayo, ndio maana tumeanza kufanya elimu kwa nguvu zote kwa wananchi wote, kuwaelimisha kwamba wao ndio wenye vyanzo na sisi tuko kwamba tushirikiane nao, lakini sasa kwa sababu maji ni adimu, lazima kuwe na mpango wa namna ya kuyagawa yale maji.
Siku ya leo nimejifunza mambo makubwa na muhimu sana kupitia katika semina hii ama mafunzo haya ambayo yametolewa na Bonde la Mto Pangani. Nimefahamu jinsi gani ya kuweza kufuata taratibu za kisheria katika masuala mazima ya kuchimba visima. Kuna uombaji wa vibali, lakini pia kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuate kama mwananchi bila kuvunja sheria. Lakini vile vile ambacho nimejifunza zaidi ni kwamba nimegundua baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo kama wananchi katika swala zima la hizi sheria za maji. Tumekuwa na uelewa mdogo ama elimu ndogo, lakini leo kupitia semina hii ama warsha hii nimeweza kupata elimu na mimi nitakuwa ni balozi mzuri na mjumbe mzuri wa kwenda kuelimisha wenzangu huko mtaani kuhusiana na swala zima la matumizi ya maji na uhifadhi wa mazingira na vyanzo vyetu vya maji.
Mimi kama mama nilikuwa sifahamu kwamba bonde la mto Pangani ni nini, lakini kwa leo hii nashukuru sana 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 kujua kumbe hichi chanzo cha maji ni bonde la mto Pangani.